Kuandika content ambayo itamshawishi msomaji wako kusoma mpaka mwisho, mathalan kama posti ama makala, si kazi rahisi sana. Leo uko nami, nataka nishirikiane na wewe kukujuza mbinu ambazo ni muhimu sana kuzielewa kama unataka kufanikiwa katika uandishi wa makala au posti ambazo zinabamba, lakini vile zinavuta wasomaji wako kusoma mpaka mwisho. Basi andamana nami mwanzo mpaka mwisho. Moja ya vitu muhimu sana kwenye uandishi wa content ni kwanza kuamsha attention ama umakinifu wa msomaji wako, lakini vile vile uwe na uwezo sasa wa kuikamata ile attention ili msomaji wako aweze kusoma makala yako ama post yako au hata kama ni video yako, basi aweze kusikiliza mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu katika uandishi huu wa content ambao ndio unaenda mpaka kwenye uandishi wa nakala za matangazo au tunaita copywriting ama nakala za usokonishaji. Mwisho wa makala ama content kunakuwa na kitu kinaitwa call to action, CTA. Maana CTA ni kwamba unamtaka msomaji wako ama msikilizaji wako achukue hatua. Sasa kama msikilizaji ama msomaji wako hatasoma ama hatasikiliza post yako ama video yako mpaka mwisho, manake utamkosesha ile fursa ya yeye kuchukua hatua ambayo mwishoni ndipo ambapo tunaweka hiyo CTA ama call to action. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na umahiri katika kuamsha kwanza attention ya msomaji wako ama msikilizaji wako, lakini vile sasa kukamata ile attention ili kumchukua hatua moja mpaka nyingine, kumwelekeza mpaka akafike katika hatua ya yeye sasa kuchukua hatua. Sasa ukweli ni kwamba ni vigumu na karibia haiwezekani kabisa kumfanya mtu asome post yako mpaka mwisho kama hautaweza kumkamata vilivyo. Na kama mtu huyo hawezi kusoma post yako mpaka mwisho, basi sahau kabisa yeye kuja kuwa mteja wako ama hata kuja kuwa mfuasi wako, kwa sababu huwezi kuwa na wafuasi ambao hawakuelewi, na mfuasi hawezi kukuelewa kama hawezi kukusikiliza mpaka mwisho. Kwa hiyo kama utashindwa kukamata attention ya wasikilizaji wako ama wasomaji wako wakasoma makala zako ama wakakusikiliza mpaka mwisho, basi wewe hauwezi kuwa mtu wa kuinfluence watu. Huo ndio ukweli. Je, utawezaje kumfanya mtu asome post yako mpaka mwisho? Jibu ni kwa kuamsha na kukamata attention yake. Je, utawezaje kuamsha na kukamata attention ya msomaji wa posti zako mpaka mwisho? Jibu ni kwamba unapasa kuandika na kutumia kichwa cha habari bora. Na hivi kazi kuu ya kichwa cha habari cha posti yako ni kumfanya msomaji wako kwanza ashtuke, ajione kwamba yeye ndiye anatajwa, lakini amakiniki na kutamani kile ambacho kinaendelea kuelezwa ili sasa aweze kufuatilia mpaka mwisho. Na hivi kwamba kazi ya kichwa cha habari ni kuamsha attention ya msomaji wako, sawa? Na kazi ya sentensi ambazo zinafuatia baada ya hapo ni kuhakikisha kwamba zinamchukua huyo msomaji wako kutoka pale ambapo ameshtuka mpaka kwenye call to action mwishoni, ama tunaita kwenye wito. Kumbe tunaona hapa kwamba kitu cha muhimu sana hapa ni kumfanya msomaji wako afikirie na aanze kusoma posti yako. Na njia pekee ya kutekeleza hilo ni kwa kuwa na kichwa cha habari bora. Mimi napenda kuita kichwa cha habari kinachobamba. Sasa tuje tuone kwa ufupi kichwa cha habari kinapaswa kuwaje au ni nini hasa. Kichwa cha habari cha posti yako ndicho kitu cha kwanza, huenda pia ni ndicho kitu pekee ambacho kitaamsha attention na matamanio ya mteja wako. Watu wengi wanaweza wasisome makala yako mpaka mwisho, lakini wataona kichwa cha habari. Na hivi ukikosa fursa ya kumkamata msomaji wako pale ambapo anaona kichwa cha habari chako, maana yake unapoteza kabisa sifa ya wewe kuwa content creator, kwa sababu imagine unapost kitu hakuna anayesoma, unapost video hakuna anayetazama. Mwisho wa siku utakata tamaa na utaachana hiyo kazi ya kuwa content creator. Kwa hiyo ni lazima uwe mahiri kwa kuzingatia kitu hichi ambacho tunaweza tukaita ni mng'ao ambao au tunaweza kuita ni chambo. Sasa patia picha, unaweka mtego ambao hauna chambo. Ni vigumu sana kumnasa panya au mnyama yoyote ambaye unataka kumnasa kwenye mtego wako. Kwa hiyo ni lazima uwe na chambo. Na chambo bora kwa wewe katika content creation ni title. Title inahitajika kwenye sehemu zote ambazo unaandika makala ama script ama hata kwenye video za YouTube pia ni lazima uwe na title ambayo inavutia. Tafiti zinaonyesha kwamba kwa kawaida watu 8 kati ya 10 watasoma kichwa cha habari cha post yako. Lakini hapa panaumiza. Ni watu wawili tu kati ya watu hao 10 ndio watasoma post yako mpaka mwisho. Na hivi maanake ni kwamba 80% ya wasomaji wako husoma kichwa cha habari na kutokomea kusikojulikana. Yaani 80% ya wasomaji hao ama wasomaji wako hawasomi post yako mpaka mwisho. Kwa unaweza kuona unapoteza wateja tarajali kiasi gani. Na kama wewe unajaribu kuimpart pengine falsafa yako, basi unaweza kuona ni 80% ya watu ambao pengine wangaliweza kuja kuwa wafuasi wako unawapoteza kwa sababu ya kukosa kuwa mahiri katika kuandika kichwa cha habari. Na hivi ukweli ni kwamba ni 20% tu ya wasomaji wako wataweza kusoma posti yako mpaka mwisho kama utaendelea kuwa hivyo ulivyo. Lakini kama utafuatilia mafundisho yangu na ukayatekeleza, ukayaweka katika vitendo, basi utachukua 80% zote watasoma kichwa cha habari na watafika mpaka mwisho kwenye call to action. Kwa hiyo bila shaka sasa unaanza kupata uelewa wa kuona umuhimu wa kichwa cha habari kama hapo kabla ulikuwa unakichukulia poa. Na hivi kinachoamua asilimia ngapi ya waliosoma kichwa cha habari wataendelea kusoma posti yako mpaka mwisho ni kichwa cha habari cha posti yako. Hapa unapaswa kupambana kuwapata hawa watu 8 kati ya 10 ili wafike mwisho wa posti yako, ambako huko ndiko kuna wito wa kumtaka msomaji wako sasa aweze kuchukua hatua ambazo unazitaka achukue. Daima kumbuka kitu hiki kwamba kila element ya posti yako ina kazi kubwa. Na kazi mojawapo ambayo ni muhimu sana ni kumfanya msomaji wako asome mpaka mwisho wa makala yako. Na hivi mjadala huu una shabaha ya kukusaidia wewe rafiki yangu ambaye unanifuatilia hapa ili uweze kuwa mahiri katika uandishi wa vichwa vya habari vya posti ama makala zako. Ukishakuwa mahiri katika uandishi wa vichwa vya habari, nimekuandalia somo zuri ambalo tutakuwa tunajadiliana siku hadi siku namna ambavyo sasa unaweza kuwa mahiri katika uandishi wa posti ambayo inashawishi. Sasa je, naweza kuuliza swali hapa. Kati ya kiini ama content ya makala au post yako na kichwa cha habari, kipi kianze? Kuna mjadala lukuki inaendelea. Wengine wanasema andika makala, ukishamaliza ndipo uandike kichwa cha habari. Wengine wanasema kwamba anza kuandika kichwa cha habari ili content ambayo utakuwa unaiandika ifuate kichwa cha habari kinataka nini. Sasa mimi sikuambii ni namna ipi nzuri, lakini we mwenyewe utajaribu na utaona ni njia ipi nzuri. Lakini kwangu mimi naona ni njia nzuri ni kuanza na kichwa cha habari ili sasa uweze kila kitu ambacho unakiandika kiwe kinaelekea katika kichwa cha habari ambacho tayari umeshakiandaa. Sawa? Kwa sababu nasema hivi ni kwa sababu kichwa cha habari ni ahadi, ni sehemu ambayo unatoa ahadi. Na hivi ni kawaida kuwa ahadi huwa inatolewa kwanza ndipo inatekelezwa. Huwezi kuanza kuitekeleza ahadi kabla hujaitoa. Hiyo haiwezi kuwa tena ahadi. Na kichwa cha habari kisicho bayana kinasababisha sasa nia njema isionekane kwa ubayana. Kwa hiyo lazima uwe na kichwa cha habari ambacho kipo bayana, na tunaenda kuona sifa 9 za kichwa cha habari ambacho ni bayana. Kwenye video inayofuata tutaenda kuona sifa 9 za kichwa cha habari ambacho ni kizuri, ni kitamu, kinasisimua wasomaji wako na kitawafanya wasomaji wako waache kazi nyingine, waache kuscroll simu yao kwenye screen yao, waache kuscroll screen na waendelee kusoma na kumakinika nawe katika posti yako. Na hivi katika uandishi wa posti unapaswa kushawishi wasomaji wako wasome mpaka mwisho. Na kitu ambacho kitawafanya wasomaji wako wasome mpaka mwisho ni kichwa cha habari chako. Sasa je, ni zipi sifa za kichwa cha habari bora? Kichwa cha habari bora kinapaswa kuwaje? Twende tukaangalie kwenye video inayofuata ambayo ninaelezea kichwa cha habari bora kinapaswa kuwaje. Unaweza pia ukaenda moja kwa moja kwenye linki ambayo ipo kwenye description hapo, ama unaweza kuona katika screen hii ya video yako, unaweza kuona video hiyo ikija hapo, na sasa uende moja kwa moja ukaendeleze mjadala huu kwa kuangalia jinsi ambavyo kichwa cha habari kinapaswa kuwa ili kiweze kwanza kuamsha attention ya wasomaji wako, lakini vile kiweze kukamata attention ya wasomaji wako, lakini vile kiweze tena kuamsha matamanio ya wasomaji wako. Wasomaji wako waonje kwamba hapa ninayezungumziwa ni mimi na suluhisho la tatizo hili ambalo linazungumzwa hapa linanihusu mimi, na mimi nimekuwa muda mrefu nikitafuta suluhisho hili, na hii video ni kwa ajili yangu, na hivi nitafuata, nitasikiza mpaka mwisho, au hii makala ni kwa ajili yangu, na hivi nitaisoma mpaka mwisho. Asante, tujiandae kwa sehemu inayofuata ya sifa 9 za kichwa cha habari bora cha posti yako.